Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best show.
Baadhi tuhamie upande mwingine ambao ningependa zaidi tuzungumze, sababu siku zote mimi nikifika hapa napenda sana tuzungumze kuhusiana na maisha ya mziki. Safari yako ya mziki, namna ambavyo umejiengage na wasanii wenzako na namna ambavyo saizi unaitazama game inaenda vipi. Nataka leo tuzungumzie masuala ya beef. Msanii kuwa na jina kubwa na anavyo hit lazima beef ziwepo. Aidha umemchokoza mtu ama mtu tu amependa tu akuchokoze jina lake liende. Nataka tuanzie hapa kwenye beef. Hizi beef tunazoziona kwenye mitandao ya kijamii, fulani anagombana fulani, fulani anagombana fulani, zinakuwa ni kweli au watu wanachukiana kweli ama ni katika namna tu kukuza game na kufanya sasa majina yao yawe popular?
Kuna bifu ya kutengeneza na kuna bifu ya kweli na kuna bifu naweza kuikwepa. Yaani kwa mfano mimi anaweza akatokea msanii kumbe kaambiwa na watu mchokoze fulani, mchokoze fulani, itaenda hiyo, na kweli anakuchokoza, na wewe ukikaa unaangalia huyo anatafuta tu kiki, unauchuna umjibu. Mfano hata Lil Wayne alishawahi kutoa album anamdisi Jay-Z akitaka bifu. Jay-Z akakaa kimya, akaja kuhojiwa na chombo cha habari, akasema umesikia albamu ya Lil Wayne diss album anayokudisi? Akasema kuna album ya Lil Wayne, mbona sijaisikia kabisa, hata mtaani sisikii chochote. Hilo ni jibu baya sana. Yaani hata kwa wewe uliyetengeneza album ya kumdisi lazima ujione wewe ni kinyesi. Yaani anakwambia album ya, yani si, kumbe fulani ana album ya kunitukana mimi. Sijasikia mimi, hata sijui chochote.
Kwamba huyu mtu naye mletea beef kumbe anisikilize.
Hanisikilizi kabisa. Kwa hiyo unaignore hicho kitu, unaendelea na mambo yako, unapotezea. Kuna bifu hizo mimi nishazikwepa sana. Pili, kuna bifu kama hizo za kutoka moyoni kabisa kweli, yani mbwai mbwai. Hamna kusalimiana, hakuna nini, kama ambavyo unaona kama Alikiba na Diamond, kwa sababu ni za kifamilia zaidi. Shana tumeona hii ya Harmonize na Diamond wamepiga picha pamoja, wamesalimiana Ikulu. Hiyo na yenyewe salamu yao ile ni za kinafiki, ni za mdomo.
Wanafiki wawili wamekutana wakanafikiana.
Wawili wamekutana kwa sababu ni eneo takatifu, Ikulu ni eneo takatifu. Wameona kabisa hapa ni kwa mama Kizimkazi. Ushaelewa? Diamond amekaa zake hana habari, aka Konde Boy sasa kakaenda kama kaida yake kale ni kapalamiaji. Ushaelewa? Kama kalipo mpalamia Alikiba Zanzibar. Ushaelewa? Na Alikiba naye alichukizwa na hicho kitu. Sasa kwa Diamond naye kakaa na habari aka hapa. Kakatimiza kalichokuwa kanakitaka, sababu ilikuwa lengo lake, huyu hataki apokeagi simu zangu, anataki. Kama unakumbuka vizuri, alishawahi kusema nataka kuelewana na Diamond, kama unakumbuka. Akamface Joseph Kusaga, sababu anajua wanafanya biashara pamoja na Diamond. Joseph Kusaga akamwambia nitakujibu, hajamjibu. Alizungumza yeye mwenyewe. Kamcheki Mama Dangote, Mama Dangote akampotezea. Maana yake Diamond hataki mahusiano na nani?
No.
Yaani anachotaka tuendelee na mziki ila kaa mbali. Hiyo kwa kizungu tunaita limitation. You see somebody ni sio mtu mzuri kwako, unaweka limitation. Lakini mkimiti mnaweza mkapiga story mkaongea. Hata uwe na ndugu yako kwenye familia unaona sio mtu mzuri, unaweka mpaka kwamba huyu tukikutana barabarani mambo poa, lakini si aje tena nyumbani kwako kwa sababu ni mtu mbaya. Kwa hiyo limitation, mpaka. So Diamond ameshafanya hivyo kuweka huo mpaka, ila Konde anataka kuvuka.
Unaweka vipi kizuizi?
Wekaje kizuizi bwana? Mimi nataka ni siwajaga mtu mfupi kati hakuna watu wabishi duniani kama watu wafupi. Mtu mfupi ni shida, na usiombe ushindane na mtu mfupi.
Unaona ile balaa.
Kama ni mrefu yeye anabeba stuli anasimama ili mlingane. Share au kiti anaweka, ushaelewa. So akamkuta kama Tanzania alivyoona hana jinsi, na yeye Konde Konde alikuwa ameshawapanga watu wake wakina Mwijaku na kamera zao tayari.
Akikataa aonekane ndio
Yeye ndio mbaya. Hapa ni kwa mama kimke.
Kizimkazi. Watu wako na target zao.
Watu wako kwenye target. Alafu pili ni mfungo wa Ramadhani. Wote wamefunga
Kwa hiyo nikataa unaonekana matatizo hadi kule dini.
kwenye dini. Konde akili aliyotumia huyu mtu mfupi Konde Gang. So ikawa hivyo. Kwa hiyo pale ni unafiki tu, huyu kamsalimia kinafiki na huyu kaenda kinafiki. Kwa hiyo hakuna amani pale imepatikana ya kimungu. Bado kinyongo, chuki bado wanaishi navyo. Yeah. Na sisi wasanii kukutana msanii mbele za watu mkashikana mikono, hata kwenye siasa ndani ya CCM kuna watu hawazihivi kabisa, lakini wakiwa mbele za watu wanashikana mikono, wanahagi na nini, lakini baada ya hapo hawana hata namba za simu za kuwasiliana, na ni viongozi wakubwa kwenye chama. Shane wa serikalini kuna watu wako hivyo. Nyinyi watangazaji sasa niwachekeshe. Usione unasikiliza kipindi ukakuta watangazaji wanacheka wanaongea, baada ya kipindi kuisha kila mtu na kona yake.
Kila mtu kona.
Ukimwomba huyo namba anakuambia naomba namba fulani, sina namba yake mimi. Unashangaa wako kipindi kimoja. Mimi nishaomba sana namba ya mtangazaji fulani kwa mtangazaji anayefanya, anasema sinaga namba yake, konki hatu hivi kabisa.
Na wako kuna kipindi kimoja.
Moja na wanacheka. Kwa nini wanacheka pale? Wanaongea pamoja, wanatimiza wajibu wao wa kazi. Biflen wekeni nje. Mkifika kwenye kipindi mnaenda sawa. Baada ya kazi kila mtu na njia yake. Ndio watangazaji wanaishi hivi, usione wako kwenye kipindi kimoja. Kwa hiyo hayo maisha ya kinafiki yapo kwa binadamu. Kwa hiyo ndio tunaishi hivyo.
Nataka tubaki kidogo hapo kile ambacho kilikuwa kimetokea pale Ikulu kwa mama Kizimkazi. Nimefuatilia kidogo maoni ya watu mtandaoni. Kuna baadhi ya watu wanapongeza kile ambacho kimetokea, lakini kuna mmoja wa watu wa karibu wa Diamond, Juma Lokole, amepinga kabisa, anasema yule mtoto ni mnafiki. Diamond apokee kabisa simu zake. Kwa hili ambalo limetokea, unadhani kwamba linaweza likaweka njia nzuri kwamba kwa baadaye Diamond na Harmonize wakaja kukaa na wakaelewana peace kabisa?
Yaani nilimwona hata Baba Levo, nimeona Juma Lokole wamechukizwa sana na hilo. Na watu wa Diamond hakuna aliyefurahishwa na hilo, kwa sababu Konde kawaotea, kajua kabisa huyu hawa ngoja nitawapatia wapi, ndo akajua yes, tumealikwa Ikulu kwenye kufuturu,
Wakampanga kabisa Mwijaku wake.
wakampanga Mwijaku na nini na nini na management yake, tunaenda pale sasa. Kwa hiyo wamefanikiwa. Alishafanya interview, nimemtafuta Diamond tuelewane, akaonekana hataki, kafanya hili sasa, kafanikiwa. Ila upande wa Wasafi wamechukizwa sababu kawaotea. Kwa hiyo kanufaika alichokuwa anakitaka. Kwa hiyo management ya Wasafi haikubaliani nalo hiyo kwamba Konde awe karibu nao tena, kwa sababu interview ya Baba Levo nimemwona anasema mtu aliyewahi kutoka kwako akakufanyia mabaya hivi na hivi hutakiwi kumrudisha, maana yake akirudi ndo anakuja kukumaliza kabisa. Kwa hiyo unatakiwa ukae naye mbali. Hiyo ni alikuwa anazungumza Baba Levo.
Pia hiyo aliyozungumza Baba Levo, hiyo formula kwamba mtu ambaye amekuumiza, ulikuwa na urafiki akakuumiza, ukampa distance, ni kweli kwamba hutaki kumuuliza na kubaliana naye?
Hautakiwi kwenye maisha, hutakiwi. Nikupe mifano miwili. Yaani utakiwi ni hatari. Ni hatari kubwa. Ndio maana nikakwambia hilo neno limitation, kuweka mpaka. Ni kaka yako, ni ndugu yako alikufanyia hivi na hivi na hivi, ubaki tu ndugu. Kafiwa, unahudhuria, asizoee tena hata nyumbani kwako. Ni sawasawa na mtu ulishakuwa unamkaribisha nyumbani kwako, akaja kuwa sumu ya kuharibu ndoa yako, alafu akaja kuomba msamaha. Unaweza tena ukaendelea kumkaribisha nyumbani kwako, sasa ataharibu tena ndoa yako nyingine. Ushanielewa? Mfano we ni bosi, umemwajiri mfanyakazi kaiba, kampeleka polisi, ukapelekwa gerezani. Ushanielewa? Bado ukaenda kufuta kesi na nini, ukamsamehe. Hutakiwi kumrudisha kazini. Umemsamehe kwa sababu Mwenyezi Mungu alisema samehe 7 mara 70.
Na mimi ndo nitakusamehe. Kwa hiyo kusamehe tunatakiwa, lakini hatujaamriwa na Mwenyezi Mungu kumrudisha yule mtu kwenye maisha yako, sababu anaweza ndio akaja kukumaliza.
Hapo watu tunakuwa tunachanganya. Kwa nini sasa wewe hujanisamehe bado? Mbona bado una kinyongo? Kumbe naweza nikakusamehe, lakini wewe fanya mambo yako, mimi nifanye mambo yangu.
Yes. Ndio maana kuna mtu umeiba ofisini, umeharibu ofisini, anakusamehe anakuacha. Sababu anaona hata akikupeleka jela na watoto, mke wako kila saa anaenda, bosi nisamee, msamee, mimi ni mume wangu, naona nina watoto, anaona huruma. Anakutoa jela, endelea na maisha yako, akurudisha ofisini. Ushanielewa? Kwa hiyo mtu yoyote, na ndio maana ukiona hata watawala wengi huwa wanafikia kwenye kuwa. Ukiona kuna mtu kwenye utawala wako ni sumu mbaya sana, anaweza akaleta machafuko. Kama ni kwenye chama ni sumu mbaya, huyo hakikisha wakati wa utawala wako mwekee hata kizuizi.
Au kweli kabisa.
Umtoe na kizuizi. Yani unaweza ukamtoa kwenye chama, alafu kama una madaraka makubwa kama rais, unamwambia wewe maisha yako yote usitoke. Yani kama ana fence nyumbani kwake asitoke ndani.
Maisha yako yote usitoke Manzese.
Wewe usitoke Manzese, uwe ni wa hapo hapo. Ushanielewa? Ila sikuweki gerezani, ila kaa na familia yako, ila hutaki kutoka nje ya geti. Kama hata Museveni wakina Kiza kule BCJ Uganda anawekaga hivyo. Kwa sababu unajua huyu mtu, na ndio maana watawala wengi sana kuua wanaruhusiwa. Yaani kwa Mungu ukiwa mtawala kuua ni jambo la kawaida. Kwa nini kuua ni jambo la kawaida? Kwa sababu unakuta kikundi cha watu 10 wanataka kuharibu amani ya Tanzania. Watu tuko milioni 60, wakina mama na watoto, kama unavyoona Sudani mabomu hayo, sijui Somalia. Ushanielewa? Sasa hawa watu 10, kama wewe ni mtawala, hawa ndio maana kuna watu wasiojulikana.
Unafyeka tu.
Unafyeka hawa 10.
Msamaha mbele kwa mbele kwa Mungu.
Yes. Ano, umekuwa kiongozi, Mwenyezi Mungu kakuteua uwe mkuu wa taifa lake Tanzania. Haya mataifa yote unayoona duniani, tawala teule zilizoteuliwa, yani viongozi walioteuliwa na Mwenyezi Mungu wamewekwa pale na Mwenyezi Mungu kuongoza watu wake. Sawa, rais yoyote au mfalme kateuliwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Ndio maana anaongoza kwa misingi ya kisheria na anaongoza kwa amani, ili watu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni upendo, amani na furaha. Ndio maana Mama Samia, Magufuli, Kikwete, nani wote wale wametuongoza kwenye upendo, amani na furaha. Hakuna rais yoyote kaja akatuvuruga tukawa na umwagaji wa damu, tofauti na nchi zingine. So mtu kama huyu kateuliwa na Mwenyezi Mungu, wewe unaleta zako ujinga, unataka unaingiza mabomu, labda watu walipuliwa wafanye nini? Lazima kuwe.
Kukamata ni kuona kulamba kichwa tu.
Yaani lazima mlambwe kichwa ili hawa wengi wabaki na amani. Kwa hiyo ni hakuna mtawala anakaa madarakani bila kuchinja hawa mbuzi wengine.
Okay, sasa hebu turudi kwenye jambo letu ambalo tulikuwa tunazungumzia hapa. Unauzungumziaje ujasiri wa Harmonize? Kwa sababu interview yake ya mwisho ile ambayo ili break the internet, watu walizungumzia sana ni ile ambayo alikuwa ametoa machozi pale airport kuzungumza kwamba mshikaji bana amenifanyia mambo mabaya mabaya, kanilipisha milioni 50, vitu vingi sana. Na hiki ambacho amekifanya, ameenda kumhug pale nini na nini. Unazungumzaje ujasiri wa jamaa? Unamchafua mtu afu baadaye kwenye kamera unaonekana kama hauna tatizo naye.
Unajua binadamu ni kiumbe kimoja kigumu sana kuishi nacho au kukiongoza ukiwa kiongozi. Sababu mwanadamu alivyo, hujui kwenye moyo anawaza nini wakati uko naye, kwenye akili yake anawaza nini. Ndio maana mwanadamu ni mnyama hatari kuliko mnyama yoyote duniani. Sisi binadamu ni wanyama, tuko kwenye kuna, ndio maana tuna nyama na damu. So mnyama hatari duniani ni binadamu, na ndio maana unaona watu wanajenga nyumba, wanaweka fensi, wanaweka manondo kwenye madirisha, kwenye milango, security anaweka walinzi.
Meme security
Yote ni kwa sababu ya binadamu, sio tembo wala twiga atakuja hapo. So mwanadamu huyu anaweza tu Ule ni mchezo, yani kwamba alikuwa analia akafanywa mabaya kama alivyosema. So hatujui sasa anachokitaka Wasafi kule ni nini, lakini mimi ninachokijua hawa wasanii wote hawa, Alikiba sio mtu wa kiki, lakini hao wengine wote hawa maisha bila kiki hayaendi. Kwa tukio kama hilo ni sherehe sana kwa Harmonize lililotokea kushikana mkono na Diamond, ni sherehe kubwa. Na hata lilivyo trend upande wa Wasafi na yenyewe ni sherehe kubwa kwa sababu ni tukio limetrend. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo kwenye kiki kuna jambo baya limekutokea kama hilo la Gigy Money na Mange Kimambi. Shana Gigi akatrend.
Alikuwa na rafiki yako Gigi.
Yani kwani si maadui? Mimi na Gigi sio maadui, mimi hata msanii ni adui yangu.
Tuendelee.
Mimi ni mwanaharakati wa sanaa, siwezi kuwa tena na msanii adui. Sinaga adui na msanii.
Tuendelee tulipoishia.
So kwa hiyo hilo tukio ndio kama nilivyosema ni tukio ambalo ni la kikiki zaidi. Halina utukufu wote wa Mwenyezi Mungu kwa sababu halina upendo wa kweli, halina mioyo safi kweli kwamba hatuna bifu. Kwa sababu hao watu sio mara ya kwanza kushikana mikono, walishakuwa mbele ya Rais Magufuli kama mnakumbuka Dodoma. Alikiba alikuwepo, Diamond na Harmonize. Magufuli hajaongea, sasa aliongea mbele yao. Wamekaa pamoja wakashikana mikono. Baada ya hapo kila mtu na njia yake. Kwa hiyo hao kukutana kushikana mikono mbele ya umati wa watu ni jambo la kawaida. Shanaelewa vizuri. Lakini tukishatoka pale, wasema kwenye vyama humu kuna wachezaji wanacheza mpira timu moja, wanapeana pasi, wanashinda pamoja, wanakumbatiana nje ya uwanja,
Beef kali.
bifu kali.
Na akimwona mwenzake yuko kuna position nzuri, anajua anatanguliza pass pale mbele.
Yes, na wanapeana mpira vizuri. Lakini baada ya hapo wazungumzi. Shana, kwani Mdasili Yahya na Faisali Toto si wazungumzi? Lakini wote si walikuwa Yanga. Wakicheza walikuwa wapeani pasi.
Kama kawaida.
Lakini sasa hivi Faiz hivi yuko Azam, yuko kule, ndio hawasalimiani sasa hivi. Ila kwa sababu sheria za mpira zinawabana, timu hazijacheza msishikane mikono, wanafanya hivyo. Wasiposhikana mikono wanapigwa faini. Lakini isingekuwa hilo, wasingekuwa wanasalimiana. Kwa hiyo hayo ni mapicha picha tu ya kinafiki, vitu vinaenda. Kwa hiyo sioni amani yoyote kati ya watu wawili.
Sawa.